Na jambo letu la ujenzi wa ngome ya Yesu Kristo, ambalo wote wenye mapenzi mema na moyo safi ambao Mungu amewaandaa kwa ajili ya ujenzi huu, kwa sadaka yoyote iwe ya kadi ya partnership, kwa watoto, kwa watu wazima, kwa msingi.
Amina. Ndio. Amen. Amina. Amen.
Na tulipata mahesabu ya nguzo mzima ya ujenzi wa ngome ya Yesu Kristo,
Amina.
ambayo tulipewa na injinia kwamba nguzo moja ya msingi ile ya kupandisha ile floor ya kwanza itakamilika kwa milioni 1.5.
Amen. Mikono mikubwa kwa Bwana.
Ambapo
Makofi tena wa mama, vigelegele vyenu viko wapi kwa Yesu? Oh!
Amen.
Amina.
Kwa hiyo kwa wale walio nje na ndani ya taifa hili ambao wanataka kusimama na nguzo moja au mbili au tatu, kwa sababu jengo lina nguzo nyingi sana, hasa zile ambazo ni za kuweka msingi, watafika moja kwa moja kwenye ofisi, na nitakapopata jina lako kwamba na mchango wako, basi moja kwa moja mimi nitakujibu kwa simu yangu, na kama hujaona majibu manake mchango wako haujanifikia.
Amen. Amina. Amen. Ndio. Amina. Amen.
Kwa wale ambao watajiunga kuweka nguzo za jengo letu, sema amina.
Amen. Amina Baba. Amina.
Nilipewa mahesabu pale kwamba ni milioni 1.5 kwa nguzo moja, kwa sababu ni kama nguzo ya msingi ambayo inabeba zile ghorofa nyingine za juu.
Amen. Amen.
Kwa hiyo inawezekana ina nguvu kidogo. Sema amina.
Amina.
Kwa hiyo kwa yoyote ambaye anataka kujiunga na nguzo, tutatoa kadi maalumu ya nguzo peke yake
Yes. Amen.
ambazo Ijumaa nitazigawa mimi mwenyewe.
Amina.
Nguzo yako utakayoichagua kama ni moja, mbili, tatu, ina maana zitakuwa na jina lako mpaka zitakapokuwa zimekamilika.
Ndio. Amen.
Jina lako linaandikwa pale kwenye ile nguzo, iwe imekamilika haijakamilika, inabandikwa pale jina lako.
Amina. Amen. Amen. Amina.
Utakapokamilisha basi wewe Yesu atakuwa amekuvusha kwa kiwango cha imani kwa kutimiza hiyo ahadi na kukufanya kuwa nguzo katika familia, ukoo na katika maeneo mbalimbali ambayo Mungu amekukusudia.
Amen. Ndio. Amen.
Inategemea wakati unapotoa hiyo sadaka unatoa kwa imani ya nini kitokee. Unataka maombi yako ni nini?
Amen.
Unataka kuwa nguzo kwenye eneo la uchumi, familia, ofisi, siasa, eneo lolote ambalo unataka kuwa nguzo, basi moja kwa moja unatuandikia kufuatana na kadi yako, alafu tunakuunganisha moja kwa moja kwenye maombi na kubandika jina lako kwenye ile nguzo.
Amen. Amen. Amina.
Kama ni tano ni za familia, basi kila nguzo inakuwa na jina la mtu ambaye umekusudia awepo kwenye nguzo hiyo, awakilishwe kimaombi kupitia nguzo hiyo.
Amen. Amina.
Kama unaitika amina ndogo, ni uko kinyume chetu.
Amen.
Hili ni swala la imani. Sema amina ya radi.
Amina.
Ni nje ya partnership na sadaka nyingine zote ambazo unazitoa.
Amen.
Hili ni jambo la hatua ya imani ya kujifanya kuwa nguzo ya nini? Ya kanisa.
Amen.
Yeye ashindaye nitamfanya kuwa nguzo katika hekalu la Mungu wangu.
Amina.
Ndiyo maagizo ya Yesu mwenyewe.
Amen.